Harakati za Bongo.
Umeniambia bi mkubwa yuko na dada wa kazi na watoto. Lini unamaliza shughuli baba?
Shughuli ya nini?
Shughuli ya nini Mrs. Nay akae ndani?
Mimi sioi. Sijawahi kufikiria kuoa hata siku moja. For real kabisa. Kitu ambacho sijawahi kukiwaza ni kuoa. Ni kweli this time na karibu miaka mingapi sijui. Natafuta mimi sichezei, tunachezeana wewe vipi?
Unachezea watoto wa watu. Kwa
Siku hizi kuna mtu anaweza kumchezea mtu.
mwisho wa siku unatafuta nini?
In short ni kwamba mimi kwanza nimeacha masuala ya mahusiano. Nimeachana naye. Naangalia watoto wangu. Unajua mimi nina watoto. Alafu kidogo nina watoto wengi.
Watoto wangapi?
Nawapenda watoto wangu. Kwa asilimia kubwa nakaa nao. Na nikiwaza mwanamke wa kuoa saizi akaweza kuwatreat watoto wangu kama mimi vile ambavyo nataka, nafikiri watu wanajua mimi ni kiasi gani napenda watoto wangu. Yaani nawapenda kupita maelezo. Mimi mtoto wangu hata akijikwaa tu akilia naumia. Unaelewa?
Mbona kuna time nilisikia kwamba mtoto umemtelekeza yule wa kike na nini?
Telekeza mtoto. Mtoto gani?
Si yule mtoto wa kike mpaka mamake akaandika message ndefu Instagram.
Unaona kwenye page yangu anakaa wapi? Si ninakaa naye? Come on. Sitaki kuanza kugombana na wazazi wenzangu. No. Kuna wakati sometimes unaweza unajua si binadamu. Tunazaa, tumezaa na vijana wenzetu, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana mapungufu yake. Kuna wakati anaamua, social media zimekuwa tatizo sana. Anaamua hasira zake azimalizie kule. Tunaona watu wengi wanaandika fulani afanye hiki, fulani afanye hiki, lakini ukiangalia kiuhalisia unaona kabisa hii hapa mbona kama si ya kweli. Umeelewa? Tunaona wasichana wengi ambao wamezaa na mastaa wana post mavitu ya ajabu, lakini ukiingia deep unajikuta kama ni vitu ambavyo si vya kweli. Ameamua atakuzungumza.
Lakini haiko hivyo.
Mimi nafanya kazi kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu wote wanaenda shule nzuri. Siwezi kukaa siku mbili tatu bila kujua watoto wangu wanaendelea, hata kama niko mbali. Watoto wangu ndio kila kitu. Mimi hakuna mtu ambaye ananipenda kwa dhati zaidi ya mama wangu na watoto wangu. Kama yupo basi Mwenyezi Mungu ambariki, lakini na imani kabisa watoto wangu ndio kila kitu, ndio furaha yangu. Mimi hata nikiwa kwenye mahusiano, yani na mwanamke nampenda, alafu akanikwaza au akanizingua, nikirudi nyumbani kwangu nikikuta watoto wangu wanacheza, nimekusahau. I mean, ndio furaha yangu. Watoto wangu ndio kila kitu changu.
Safi mwanangu. Kwa hiyo mademu ambao wanapita waendelee kuchezewa, sio?
Yani in short kwamba kama kuna mahusiano, unajua lazima uwe na mahusiano serious. Swala la kuchezea, hakuna mtu anayemchezea mwenzie siku hizi. Unaweza kusema unamchezea kumbe naye anakuchezea. Siku hizi tunachezeana tu. Lakini mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa nakuwa kwenye mahusiano. Utaisha mwaka, miaka miwili nipo kwenye mahusiano serious. So tukiachana, imepangwa tuachane. Huwezi kuilazimisha kwamba ilibidi tuendelee.
Unaona ule nini yule mmeachana yule?
Maliza swali ambalo sikulitegemea kabisa. Kwa sababu tumemaliza interview. Mimi na nini tuliachana?
Mshamaliza.
Ni msanii ambaye yuko chini ya Free Nation, still tunafanya kazi. Mimi na yeye hatuna mahusiano, mimi niko single.
Sasa ule ufanyaji kazi unakuwaje wakati mshakuwa wapenzi?
Sio tatizo. Kwani mapenzi ndio anapiga beat, mapenzi ndio anaimba. Naenda studio record, naenda ka shoot. Free Nation kuna manager wa studio, mwenyewe kuna manager wa Free Nation, kuna manager wake yeye mwenyewe. Mimi ni kama mimi ni bosi wake tu. Lakini mimi hela ya video, hela sijui ya nini nini nampa manager, manager inamfikia, lakini pia haimaanishi kwamba hatuongei.
Mbali na nini kwenye Free Nation, kwenye lebo ya Free Nation, kuna msanii mwingine wa kike?
Msanii wa kike no. Ni msanii pekee wa kike. Wengine waliopo wawili ni wa kiume.
Unatarajia kuongeza wa kike pia?
Hapana, sitaki kuwa muongo. Maybe tunachokifanya Free Nation, endapo msanii yoyote akirekodi wimbo mzuri mkali, tukaona ni mkali, tuna support. Ni kama wimbo mpya wa Amber Lulu ambao unaitwa Vuruga. Ni wimbo mzuri, tumeona ni wimbo mzuri, tuna support as a Free Nation kwa sababu ni kazi nzuri.
Kusaini msanii mwingine wa kike? No, hapana.
Mpaka apitie kama alivyopita nini.
Mimi nilianza mahusiano na Nini nilikuwa sijui kama ni msanii. For real kabisa nilikuwa sijui.
Unajua msanii wakati alikuwa lebo kabisa.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi nimekutana na Nini sijui kama anaimba. Alikuwa na rafiki yake, labda nikupe exclusive sasa. Mimi nilikuwa sijui. Umeelewa? Nilikuwa naona tu anaposti vitu, anajimbisha imbisha Instagram. Wengi wale wanahisi labda mimi na Nini tumeanza mahusiano juzi. Mimi na Nini tuna miaka 2. Umeelewa?
Katika mahusiano yako ambayo yamedumu muda mrefu.
No, si kweli. Mimi nina mahusiano mpaka nikaa miaka 5 brother. Umekalili. Na nimeanza kumfahamu mimi sijui kama anaimba. Nilikuwa najua tu ni mtu ambaye anapenda kuimba, anaposti kwenye Instagram yake anaimba. Mpaka kuna siku nimpigia simu uko wapi, akaniambia niko studio. Studio unafanya nini? Na record. Una record kwani wewe ni msanii? Sasa hey, mimi msanii niko label MJ. Uko label MJ how? Sema hey, mimi msanii naimba niko label MJ. Ndio kwenda MJ kweli nikakuta yuko MJ, nikaomba kusikiliza nyimbo zake, nikasikiliza, kumbe msanii, sawa. Kipindi hicho alikuwa bado hajatoa hata nyimbo moja. Umeelewa? Ndio nikagundua kwamba kumbe msanii unaimba hivyo. So sikujua kwamba ni msanii, tukaanza mahusiano, ndio maana mahusiano maisha kazi itaendelea. Kwa nini inaendelea? Tuna mikataba ya kiofisi. Umeelewa? Tungekuwa tunaenda kimapenzi mapenzi, maybe saa hizi huko aliko kwenye mahusiano yake mengine wangeshikana masikio, angeendelea kufanya kazi sehemu nyingine. Yeah.
Harakati za Bongo.
Yo,